Kase unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Ninakusalimu katika jina tukufu la Yesu Kristo. Hujambo? Siku moja nilikuwa nikisafiri kwa gari la abiria, na tulipokuwa safarini gari letu lilikwenda na likakwama kwenye matope mengi, na kwa sababu hakukuwa na mmoja wetu ambaye alikuwa na uwezo wa kulivuta gari hilo akiwa peke yake, tulisaidiana na tukalivuta tukiwa pamoja. Na hapo nikajifunza ya kwamba ninamhitaji mwenzangu, na sijui kama wewe unajua ya kwamba unamhitaji mwenzako. Hebu tusome neno la Bwana katika kitabu cha Kutoka mlango wa 17 kifungu cha 8 hadi cha 16. Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipouinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikadhibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua, ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaiita jina lake Yehova Nisi, akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Tunawaona Waisraeli wakiwa nyikani, wakitoka utumwani wakielekea katika nchi ya Kanani. Na walipokuwa nyikani walikutana na Waamaleki ambao walikuwa ni wana wa Esau. Na Waamaleki hawakuwa marafiki, walikuwa adui, na walikuwa wakitaka kuwashambulia Waisraeli. Na kwa hivyo iliwabidi Waisraeli wapigane na Waamaleki, kwa sababu kama hawangefanya hivyo wangepigwa, wengine wauawe na wengine wafanywe watumwa. Na diposa tunamuona Musa akimwambia Yoshua achague watu aende nao wakapigane na Waamaleki. Yoshua alikuwa hodari, alikuwa mwenye ujasiri, lakini hatumuoni Musa akimwambia Yoshua aende akapigane akiwa peke yake. Anamwambia achague watu waende wakapigane na Amaleki. Naye Musa tunamuona akienda kilimani, na tunajua ya kwamba Musa alikuwa na uhusiano wa karibu sana na Mwenyezi Mungu. Musa alikuwa kuhani na tena alikuwa nabii, lakini hata hivyo Musa haendi kumuomba Mungu akiwa peke yake. Tunamuona akiandamana na Huri na Aroni na wanaenda kilimani wakiwa pamoja. Kwa nini Yoshua asiende kupigana na Amaleki akiwa peke yake? Na kwa nini Musa asiende kumuomba Mungu akiwa peke yake? Neno la Mungu katika Mwanzo 2 kifungu cha 18 linatuonyesha ya kwamba mtu tangu alipoumbwa na Mungu Hakuwa na uwezo wa kuweza kufanya mambo yote akiwa peke yake. Hebu tulisome neno hilo. Mwanzo mlango wa 2 kifungu cha 18. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu alimtazama Adamu akiwa katika bustani ya Edeni na kuona ya kwamba haikuwa vema akae peke yake. Aliona ya kwamba alikuwa anahitaji mtu wa kusaidiana naye. Adamu hangeweza kuyafanya mambo yote akiwa peke yake, na Yoshua pia hangeweza kupigana vita akiwa peke yake, na Musa hangeweza kwenda na kumuomba Mungu akiwa peke yake. Aliuhitaji msaada wa Haruni na Huri. Huwezi kuyafanya mambo yote ukiwa peke yako. Unawahitaji wenzako. Ninakuhitaji nawe unanihitaji. Na neno la Mungu katika waraka wa kwanza kwa Wakorintho 12 kifungu cha 20 na cha 21 linatuonyesha ya kwamba tunawahitaji wenzetu. Hebu tusome. Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuiambia miguu, sina haja na ninyi. Mwili ni mmoja, lakini una viungo vingi, na kila kiungo kina vihitaji viungo vingine. Hakuna kiungo kimoja ambacho kinaweza kufanya kazi yote kikiwa peke yake. Na hivyo ndivyo ulivyo. Unawahitaji watu wengine. Huwezi kuyafanya mambo yote ukiwa peke yako. Na hata mimi siwezi kuyafanya mambo yote nikiwa peke yangu. Hapa Paulo anatuonyesha picha nzuri ya kanisa. Kanisa ni mwili wa Kristo. Nasi ambao ni watoto wa Mungu, kila mmoja wetu ni kiungo katika mwili huu wa Kristo. Na tukiwa viungo katika mwili wa Kristo, inatubidi tusaidiane, tufanye kazi tukiwa pamoja, tuvute pamoja. Paulo anaendelea na katika kifungu cha 26 anasema hivi: na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho, na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Siafu akija na kukuuma mguu, utaona ya kwamba mikono itafanya kazi pamoja na ifanye haraka sana imgoge huyo siafu. Na huyo siafu akianguka chini, mguu utamkanyaga ili kuhakikisha ya kwamba huyo siafu amekufa na amekufa kabisa. Yaani viungo vya mwili vinafanya kazi pamoja ili kumuangamiza adui. Na pamoja na kumuangamiza adui, viungo vitasaidiana ili kukisaidia kiungo ambacho kimeumizwa. Macho yatatazama, miguu itatembea, na mikono itaichukua dawa na kukipaka kiungo ambacho kimeumizwa ili kiweze kutulia. Kwa nini viungo vifanye kazi hiyo yote na ni kiungo kimoja ambacho kimeumia? Ni kwa sababu kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia. Na tena kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja. Roho Mtakatifu ametupa vipaji mbalimbali na tunastahili kuvitumia, tusaidiane, tufanye kazi pamoja na ili tuweze kuujenga mwili wa Kristo. Tunastahili kusaidiana, tunastahili kuvuta pamoja. Sijui ungenionaje? Uone nimetembea, nimeingia kanisani na nimeanza kuomba. Niombe, baada ya kuomba uone nimesimama na nimeanza kuimba. Nisifu, nisifu. Halafu wakati ufike wa kuhubiri neno, uone niko peke yangu huko ndani ya kanisa, na nipaze sauti, nianze kuhubiri, nihubiri kwa nguvu sana, na hakuna mtu ambaye ananisikiliza, na usije ukadhani ya kwamba kuna watu wananirekodi. Si recording, ninahubiri na ninahubiri nikiwa peke yangu, nikiwa sina mtu wa kunisikiliza. Naona badala ya kunikaribia unaweza kutoroka huku ukidhani ya kwamba nina kasoro fulani. Ninakuhitaji nawe unanihitaji katika ibada. Na si kanisani tu ambapo ninakuhitaji nawe unanihitaji, hata nyumbani. Katika ndoa, mke anamhitaji bwana na bwana anamhitaji mke. Na hata katika familia, bwana anamhitaji mke, mke anamhitaji bwana, mzazi anamhitaji mtoto na mtoto anamhitaji mzazi. Kama familia tunahitaji kuvuta pamoja. Tukiwa na mradi wa familia, tunahitaji kufanya kazi pamoja, tukiwa na umoja, na huo mradi utaweza kufaulu. Mzee akinunua buzi na mke wake na watoto wote waseme ya kwamba hawatamsaidia ili kumtunza huyo buzi, huyo buzi atakaa kwa muda mfupi tu na atakoda, na baada ya muda fulani atakuwa ni mifupa ambayo imeunganishwa na gozi. Na pude sipude, naye mwenye buzi, yani mzee, naye atafanana na buzi wake, naye atakoda na atakuwa ni kama mifupa ambayo imeunganishwa na gozi. Tunahitaji kusaidiana, tunahitaji kuvuta pamoja. Hata kazini, usifanye kazi ukiwa peke yako, ungana na wengine, saidiana na wengine, vuta pamoja na wengine, na ukifanya hivyo utaweza kufaulu. Ninakuhitaji nawe unanihitaji, lakini kuna mwingine ambaye tunamhitaji hata zaidi, na huyo si mwingine, ni Mwenyezi Mungu. Tunamuona Musa akienda mlimani na kuinua mikono yake kwa Mungu. Tunamuona Musa akimuomba Mungu, na neno linasema, ikawa Musa alipouinua mkono wake, Israeli walishida, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishida. Ni Mungu ambaye aliwapigania Waisraeli. Ni Mungu ambaye aliwapa ushindi. Bila Mungu hawangeweza. Bila Mungu wangepigwa na kuangamizwa. Na tunamuona Musa baada ya Waisraeli kuwashinda Waamaleki, Musa hamsifu Yoshua na kusema ya kwamba Yoshua ni shujaa, Yoshua ni hodari, ni mwenye nguvu. Hasemi hivyo. Na tena Musa hajisifu yeye mwenyewe. Kile ambacho Musa anafanya ni kumuinua Mungu, anamsifu Mungu. Katika kifungu cha 15 neno linasema, Musa akajenga madhabahu, akaiita jina lake Yehova Nisi. Musa alitambua ya kwamba ni Mungu ambaye aliwapa ushindi na akamsifu. Ninakuhitaji, unanihitaji, lakini zaidi ya yote tunamhitaji Mungu. Ni Mungu ambaye atatupa ushindi. Kunayo hadithi ya Petro na Yohana na Yakobo. Petro na Yohana na Yakobo walikuwa maskini hohehahe. Walikuwa hawana chochote, hata hawakuwa na shamba, hawakuwa na nyumba ya kukaa, bali walikuwa wakiishi msituni. Na ili waweze kupata chakula walikuwa wakiwinda wanyama. Kwa hivyo walikuwa wanaamka, wanamuomba Mungu awasaidie, awalinde wasije wakaangamizwa na wanyama mwitu. Na baada ya kuomba walikuwa wakiandamana pamoja, wakawa wanafanya kazi pamoja, wakawa wanasaidiana na kuwinda wakiwa pamoja. Na wakati walipokuwa wakifanya kazi wakiwa na umoja, hakuna mnyama ambaye angewaweza. Na pia walikuwa wanaweza kumuwinda na kumshika mnyama mkubwa kama nyati. Walikuwa na nguvu sana wakiwa pamoja.
Siku moja wakiendelea na kazi yao ya kuwinda, waliona gunia, wakakaribia hiyo gunia, wakaiguza, na walipoifunua wakaona ilikuwa imejaa pesa, na ni gunia kubwa, na ilikuwa imejaa pesa, zile noti kubwa kubwa. Kuona hivyo wakajawa na furaha na wakashangilia sana. Halafu wakasaidiana, wakazibeba hizo pesa na wakaenda mahali ambapo walikuwa wakikaa msituni. Wakaziweka pesa mahali pazuri na wakawa wanapika nyama huku wakiwaza vile watakavyoiondoa kaba ya shida na kuishi maisha ya raha mstarehe wakiwa matajiri. Na huku wakiwa wamezama katika bahari ya mawazo, Petro akamwambia Yohana watembee kidogo waende wakatafute kuni, naye Yakobo aendelee kupika nyama. Petro na Yohana wakaandamana, na huku wakitembea, Petro akamwambia Yohana, hizo pesa ni nyingi sana, lakini tukigawana sisi watatu, kila mmoja wetu atapata kidogo tu. Kama tunaweza kumuua Yakobo, tutagawana hizo pesa mimi na wewe. Wewe utapata nusu, nami nitapata nusu, na tutakuwa matajiri wakubwa sana. Petro na Yohana wakakubaliana kumuua Yakobo na wakamgoga, wakammaliza. Baada ya kumuua Yakobo, Petro akawaza vile angeweza kuwa tajiri mkubwa kama angelikuwa na pesa hizo zote akiwa peke yake. Akawaza na akaona ya kwamba atamuua Yohana. Sasa kile ambacho walifanya ni kwamba alimwekea Yohana sumu katika chakula, na Yohana alipokula chakula hicho akafa. Petro akabaki akiwa peke yake na akiwa na pesa hizo zote. Lakini alipokuwa msituni, simba mkubwa akatokea. Petro akapaza sauti akamuita Yohana. Yohana haamuki, amekufa. Akamuita Yakobo. Yakobo naye pia haamuki, amekufa. Simba akamshambulia Petro, akamrarua, akammaliza. Petro akauawa kwa sababu hangeweza kupigana na simba akiwa peke yake. Hangemweza simba bila msaada wa Yohana na Yakobo. Na hao Petro na Yohana na Yakobo si wale wa Biblia, ni wengine. Hiyo ni hadithi. Ninakuhitaji, unanihitaji na tunamhitaji Mungu. Tukivuta pamoja na tuwe tunaongozwa na Bwana Mungu, tutaweza kufaulu. Ninakuhitaji, unanihitaji, tunamhitaji Bwana Mungu. Mtu mmoja kwa jina Cory Booker alisema, ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, lakini ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako.
Utukuzwe ndani yangu.
Na hadi tutakapokutana tena, shalom.
Mwokozi Yesu,